HAS_BILLION, leo ni moja kati ya siku ambazo najua wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii basi watakuwa ni sehemu ya watu ambao wataweza pia kuipata hii kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa mrembo, namzungumzia GIGY Money. Lakini pia itakuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa upande wa GIGY Money kwa sababu ameweza kutimiza ndoto ambazo alikuwa nazo before. Najua pia hii itakuwa ni moja kati ya siku ambazo wana ambao wamekuwa wakifuatilia sana social media platforms leo watakuwa wanaipokea hii. This is another one. GIGY Money amefanikiwa kuweza kutimiza miaka kadhaa, na leo ni moja kati ya siku ambazo pia ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba natimiza mwaka mwingine tena, it is another new year and I thank God kwa sababu it is my birthday, it is my day. Bwana yeye anatimiza miaka 24. Can you believe this? GIGY Money leo anatimiza umri wa miaka 24 na ametumia namba yake mama zaidi ile ya upande wa Instagram, akashare na HAS_BILLION, akatuambia HAS_BILLION anatimiza miaka 24. Nikasema what? Lakini ndio hivyo ameshasema anatimiza miaka 24 na ameweza kuandika pia kwenye akaunti yake ya Instagram akasema I'm 24 years old man, I'm 24 years old. Nikasema hongera sana GIGY Money kwa kile ambacho umeweza kukitimiza, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani kuhakikisha kwamba na wao wanatimiza that thing, lakini hawajapata nafasi ya kuweza kutimiza. Na miongoni mwa watu ambao wameweza kufanikiwa pia kujitokeza na kumpa pia hongera, of course ni mrembo Official Zuchu. Najua anaposema Zuchu anakuwa ni mrembo ambaye hata mwana HAS_BILLION anamtambua, na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na wana HAS_BILLION ya kwamba ametimiza kipindi cha miaka 24 kwenye maisha yake. Lakini leo ni siku ambayo GIGY Money atakuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. It is a birthday time, lakini atakuwa anasherehekea na watu wengi sana, na ameshaalika watu wengine wengi ambao atakuwa anashare nao. Labda kwa wale tu ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho amekiandika, labda nikusomee tu mwana HAS_BILLION, ni kweli rahisi kwa upande wako pia kuweza kujoin na post ambayo GIGY Money pia ameweza kuiandika. Kwanza, amealika watu wengi kuliko maelezo. Amealika idadi kubwa sana watu ambao inabidi waweze kuhudhuria kwenye hii birthday ili nao pia waweze kuwa sehemu ya watu ambao wataweza kuleta muonekano wa kipekee. Alianza na wanaume, akaenda kwa wanawake, then akamix, akaendelea hivyo. Nimekwambia amealika idadi kubwa sana watu. Of course, amemwalika moja kati ya warembo ambao amekuwa akifanya kazi, anafahamika kama RJ the DJ and DJ Mami. DJ Mami atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanahusika pale na ameshawapa time ya kuweza kufika. Lakini pia ameweza kumwalika RJ the DJ, anamaanisha Romy Jons, atakuwa ni sehemu ya watu ambao amefika pale. Ameweza kumwalika pia mrembo Wema Sepetu, ni moja kati ya watu ambao watakuwa pale. Amepata nafasi pia kumwalika Rosa Ree, the goddess herself, moja kati ya watu ambao watafika pale pia. Ameweza kumwalika pia Rose Ndauka, ameweza kupata nafasi ya kuweza kumwalika pia Manunu. Bwana, hii noma. GIGY Money amemwalika Manunu, yani ameamua kumwalika mpaka mbwa wa mrembo Wema Isaac Sepetu, and will be there. Lava Lava in the building, Amber Lulu at the same time. Hii ni issue nyingine tena. Mama Ariana my BFF atakuwepo pia at Amber Lulu. Okay. Amemwalika pia Led JD aka Jide, moja kati ya warembo ambao amepata nafasi ya kuweza kualikwa pia. Amemwalika Masha Love, moja kati ya wanawake ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kualikwa. Mwingine pia Petit Mani wa Kuache amepata ya time ya kuweza kualikwa. Amemwalika DIAMOND PLATNUMZ. Umemwona hapa, umemwalika pia mtu mwingine huyu anaitwa Young Lunya aka Mbuzi, moja kati ya watu pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kualikwa. Amealikwa Rayvanny aka Vanny Boy, moja kati ya watu ambao amepata fursa pia ya kuweza kualikwa pia. Mbosso kama kawaida amepata fursa ya kuweza kualikwa pale, so ni moja kati ya watu ambao amepata mwaliko. Amealikwa pia Zuchu, sehemu ya warembo ambao amepata fursa ya kuweza kualikwa pale. Wamemwalika Irene Uwoya, moja kati ya warembo pia ambao wamepata fursa ya kuweza kwenda pale. Watu ni wengi, Bidaze ndani, DMK yuko ndani, S2 Keys yuko ndani, Esha Buheti yuko ndani, Rashida Wanjara yuko ndani, DJ Mami. Of course nilikuwa tayari nishakwambia kuhusiana na DJ Mami, eh? Yeah. Moja kati ya warembo ambao amepata fursa pia kuweza kualikwa na ours already told you about this. Tunaye pia timu nzima ya ICU, ICU team wameweza kupata nafasi ya kuweza kualikwa pia na wasanii wengine wengi ambao siwezi kuwataja wote, lakini GigyMoney pia aliweza kutumia akaunti yake mama saidia mtandao wa Instagram kuweza kuandika baadhi ya messages ambazo zilikuwa ni mahususi kwa ajili yake. Kwa mfano, aliweza kuandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka hivi: Happy birthday to me. Leo ni siku kubwa sana kwangu na sijawahi kusherehekea birthday yangu. Leo ndiyo leo. Sijawahi kusherehekea birthday yangu ila leo ndio leo. Na of course aliweza pia kusema hivyo, akapata pia watu ambao wanampenda. Unajua pia GigyMoney ni moja kati ya watu ambao wanajichetua na kila mtu, whoever ambaye anapata nafasi ya kuwa naye karibu huwa anajoin naye na huwa anajoin nao pia, na anajua namna kujoin nao. GigyMoney another level, amepata time ya kuweza kumwalika mrembo Wema Sepetu. Of course ni moja kati ya watu ambao amepata fursa ya kuweza kualikwa. Tunaye Mimi Mars, moja kati ya watu pia ambao amepata nafasi ya kuweza kualikwa, na ni moja kati ya watu ambao amepata fursa pia ya kuweza kujitokeza na kuachia pia comments zao. Kuna post ambayo alipost akaandika yeye ni Mama Africa. Can you believe that? Lakini ndo ameshasema. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza pia kualikwa. Mimi kazi yangu of course, kwa sababu ni kuendelea kukusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, ni kusogezea na baadhi ya watu wengine wachache ambao wameweza kualikwa pia. Atakuwepo pia anaitwa Kalisa, moja kati ya watu ambao amepata fursa ya kuweza kualikwa, na tutakuwa pia na Beatrice Ndungu, moja kati ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kualikwa. Tuna Aristote atakuwa pale, tunaye pia Juxi atakuwa pale, Aba atakuwa pale, yupo Mario pia atakuwa pale, yupo Posh Queen, mrembo fulani hivi mwenye shape yake mjini. So moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kualikwa. Dr. Kumbuka, mzee wa maneno noma, huyu naye pia ni moja kati ya watu ambao wamepata fursa ya kuweza kualikwa. Nimepata nafasi ya kuweza kuona watu wengine wengi sana ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kualikwa, akiwemo pia Hamisa Mobetto, Max Rioba, Mchicha Makunyanzi, bwana Regina noma sana, Baba Levo, B Levo amepata nafasi ya kuweza kualikwa. Of course wamealikwa watu wengi sana. Mimi of course nitajitahidi sana mwana HAS_BILLION kwa sehemu ya watu ambao nitakuweka karibu na hiyo update pale ambapo nitakuwa nimeipokea. And you know that ya kwamba mimi kazi yangu ni kuwa nakuweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION Instagram, andika HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.